Onyo la Putin kuhusu kukithiri kwa vitisho vya kigaidi nchini Afghanistan. Rais wa Russia Vladimir Putin amesema kwamba tishio la ugaidi limeongezeka baada ya Marekani kuondoka Afghanistan. Putin ameyasema hayo katika mkutano wa jukwaa la usalama wa eneo unaojadili hali ya kiusalama, kisiasa na kijamaa ya Afghanistan ulioanza Jumatano iliyopita huko Moscow. Mkutano huo umehudhuriwa na makatibu wa mabaraza ya usalama, washauri na wawakilishi kutoka nchi za Russia, Iran, India, China, Tajikistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan na Turkmenistan. Lengo la mkutano huo ni kuzuia kuenea machafuko ya sasa huko Afghanistan hadi kwenye nchi jirani. Afghanistan ilikumbwa na machafuko na ukosefu wa amani baada ya uvamizi na mashambulizi ya Marekani na waitifaki wake katika nchi hiyo. Katika muktadha huo, runinga ya Russia Today imemnukuu Rais Vladimir Putin akisema Russia ina wasiwasi kwamba nchi za nje ya eneo hilo zitatumia hali mbaya ya Afghanistan kwa ajili ya kuanzisha vituo na kambi za kijeshi nchini humo. Tangu Marekani ilipoondoka Afghanistan, tishio la ugaidi ndani ya nchi hiyo limeongezeka. Vile vile kilimo cha dawa za kulevya na shughuli zinazohusiana na ulanguzi wa dawa hizo vinaongezeka nchini Afghanistan. Hali ya Afghanistan si shwari na harakati za kundi la Al-Qaeda pia zimeongezeka nchini humo. Ni vyema kutambua kwamba Marekani ambayo iliishambulia Afghanistan kwa kisingizio cha kupambana na ugaidi na kulazimika kuikimbia nchi hiyo kwa fedheha mwezi Agosti 2021 baada ya miaka 20 ya uvamizi usio na tija, bado inadai kupambana na ugaidi katika nchi hiyo iliyoharibiwa na vita. Kuhusiana na suala hilo, Lloyd Austin, waziri wa ulinzi wa Marekani, alidai katika kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa kuondolewa wanajeshi wa nchi yake huko Afghanistan kwamba juhudi za Marekani za kupambana na ugaidi nchini humo bado zinaendelea. Marekani iliivamia na kuikalia kwa mabavu Afghanistan wakati wa uongozi wa George W. Bush baada ya shambulizi la Septemba 11, 2001 kwa kisingizio cha kile kilichotajwa ni mapambano ya kimataifa dhidi ya ugaidi na kuiangusha serikali ya Taliban ambayo iliituhumu kushirikiana na Al-Qaeda katika kilele cha uvamizi huo mnamo 2011. Idadi ya askari wa Marekani na NATO katika nchi hiyo ilifikia zaidi ya watu 140,000. Hata hivyo, kuwepo kwa vikosi vya majeshi ya Marekani na NATO katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita katika kipindi cha miaka 20 hakukuwa na matokeo yoyote chanya isipokuwa kuongezeka kwa ukosefu wa usalama, umaskini, uzalishaji na biashara ya madawa ya kulevya na kupanuka zaidi harakati za kigaidi. Aidha, wakati wa kuikalia kwa mabavu Afghanistan, kundi la Taliban ambalo Marekani ilidai kupambana nao, lakini lilitia saini makubaliano na kundi hilo wakati wa utawala wa Trump ili ujitoe Afghanistan, lilipata nguvu zaidi na hatimaye kuiteka Kabul Agosti 2021 na kupindua serikali kuu ya Afghanistan. Kundi hilo sasa ndilo linaloongoza Afghanistan. Hata hivyo, matukio hayo ya kisiasa na kijeshi si tu kwamba hayakupelekea kutokomezwa ugaidi nchini Afghanistan, bali mashambulizi ya kigaidi ya kundi la kitafir la Daesh yameongezeka na wanachama wake wanauawa na wanachama wake wanawaua Waislamu wa madhehebu ya Shia na Sunni kwa mashambulizi ya silaha na milipuko ya mabomu. Suala muhimu ni kwamba mwishoni mwa kukaliwa kwa mabavu Afghanistan na baada ya kuasisiwa kundi la ISIS nchini humo, Marekani imekuwa ikitoa misaada mingi ya moja kwa moja na isiyo moja kwa moja kwa kundi hilo la kigaidi kwa ajili ya kuibua hali ya ukosefu wa amani katika nchi jirani. Inaonekana kuwa hali hiyo bado inaendelea. Zamir Kabulov, mwakilishi maalum wa serikali ya Russia katika masuala ya Afghanistan, alitangaza wiki iliyopita kuwa nchi yake ina ushahidi kwamba Marekani inajaribu kuanzisha njia ya mawasiliano na wapinzani wa utawala wa sasa nchini Afghanistan. Kabulov anasema ushahidi ambao Russia inao unaonyesha kuwa Marekani inawahami na kuwasaidia kwa siri magaidi wa ISIS na kwamba inafanya hivyo kulipiza kisasi kwa kushindwa kwake kisiasa huko Afghanistan. Baada ya kuondoka Marekani kwa fedheha nchini Afghanistan mnamo Agosti 2021, wigo wa mashambulio ya kigaidi ya ISIS nchini Afghanistan umeongezeka sana na mamia ya watu wameuawa. Marekani daima imekuwa ikilitumia kundi la Daesh kama chombo dhidi ya maadui zake, hasa Russia na Uchina, na kuamrisha kundi hilo nchini Afghanistan, haswa katika maeneo ya jirani na nchi za Asia ya Kati kama Tajikistan, Uzbekistan, kunafanyika kwa lengo la kuziwekea mashinikizo Russia na China. Mtaalamu wa masuala ya kisiasa Pir Mohamed Molazehi Anasema Marekani imejaza nafasi yake tupu nchini Afghanistan kwa kutumia wapiganaji wa Daesh. Hali hii inaonyesha waziwazi uongo wa madai ya Wamarekani kuhusu vita dhidi ya ISIS na kubainisha kuwa ISIS kamwe haiwezi kufanya jinai na uhalifu bila ya himaya na uungaji mkono wa Washington. Nikwambie hivi, hatujamaliza. UN yailaumu Ukraine kwa kuwanyanyasa mateka wa vita wa Russia. Msemaji wa kamishna mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ameelezea wasiwasi wake kuhusu ukatili unaofanywa na serikali ya Ukraine dhidi ya mateka wa kivita wa Urusi. Marta Hurtado, msemaji wa kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, amesema kwamba shirika hilo limeelezea wasiwasi wake juu ya unyanyasaji wa wafungwa wa kivita wa Russia huko Ukraine katika mazungumzo yake na Oleksiy Reznikov, waziri wa ulinzi wa Ukraine. Mapema wiki hii ilisambazwa video kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wanajeshi wa Ukraine wakiwanyonga na kuwaua wafungwa wa kivita wa Russia. Mwezi Novemba mwaka jana pia Wizara ya Ulinzi ya Russia ilitangaza kuwa wanajeshi wa Ukraine wanafanya mauaji ya kikatili dhidi ya mateka wa kivita wa Russia. Wizara ya Ulinzi ya Russia imelaani mauaji hayo ya mateka wa vita yanayofanywa na wanajeshi wa Ukraine na imezitaka jumuiya za kimataifa kulaani vikali ukatili huo na kufanya uchunguzi kamili kuhusiana na jinai hiyo. Wakati huo, Wizara ya Ulinzi ya Russia ilitangaza habari ya kunyongwa mateka 10 wa kivita wa Russia huko Ukraine na kuishutumu Kiev kuwa imefanya uhalifu wa kivita ambao kwa mujibu wa Moscow umefumbiwa macho na nchi za Magharibi. Wizara ya Ulinzi ya Russia inasema mauaji ya kikatili dhidi ya wanajeshi wake waliotekwa Ukraine sio kesi ya kwanza ya aina hiyo, na kwamba hilo limekuwa jambo la kawaida linalofanywa na wanajeshi wa Ukraine waungwa mkono kikamilifu na utawala wa Kiev na kufumbiwa macho na waitifaki wake wa Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke ndani ya uwanja wa kivita. Ndege 17 zisizo na rubani za Ukraine na roketi 12 za HIMARS, Uragan na Okla zimedunguliwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi katika operesheni maalum ya kijeshi. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov amesema Jumapili. Nikimnukuu anasema katika saa 24 zilizopita mifumo ya ulinzi wa anga iliharibu ndege 17 za anga za Kiukraine ambazo hakukuwa na mtu karibu na makazi ya Fomovka, Vladimirovsk, Poltava, Golkovo, Peshnichonoe, Blagoveshchenka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Rabotino, Pritunoe na Pologi katika eneo la Zaporizhzhia. Kando na hayo, roketi 12 za HIMARS, Okla na Uragan ziliangushwa, alisema. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, kiasi cha ndege 384 za kivita za Ukraine, helikopta 207, ndege zisizo na rubani 3105, mifumo 404 ya ulinzi wa anga, vifaru 7840 na magari mengine ya kivita, mifumo 1015 ya kurusha roketi nyingi, mifumo ya mizinga 4073 pamoja na magari maalum ya kijeshi 8350 yameharibiwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alizungumza kwa njia ya simu na waziri wa ulinzi wa Ukraine Alexei Reznikov kujadili vipaumbele vya mkutano wa kundi la mawasiliano la ulinzi la Ukraine mjini Brussels wiki ijayo, Pentagon ilisema kwenye taarifa yake Jumamosi. Taarifa hiyo inasema katibu wa ulinzi Lloyd Austin alizungumza kwa simu na waziri wa ulinzi wa Ukraine Alexei Reznikov kuhusu vipaumbele vya kundi la mawasiliano la ulinzi la Ukraine wiki ijayo huko Brussels, pamoja na ulinzi wa anga na mizinga, ilisema taarifa hiyo. Pia walijadili hali katika eneo la uhasama. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapa tunakupa updates zote zinazoendelea vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa kijiji cha Krasnaya Gora karibu na Artemovsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner, anasema Jumapili. Nikimnukuu anasema makazi ya Krasnaya Gora yamechukuliwa na vitengo vya kushambuliwa vya PMC Wagner leo, Prigozhin alisema kulingana na kituo cha Telegraph. Kituo hicho pia kinaonyesha picha na video zinazothibitisha kunaswa kwa makazi hayo. Denis Pushilin, mkuu wa muda wa Jamhuri ya Watu Donetsk, alisema hapo awali kwamba mapigano yalihamia kwenye viunga vya Artemovsk, vitongoji ambavyo vilikuwa vinashikiliwa na wanajeshi wa Ukraine hivi karibuni. Kwingineko, vikosi vya jeshi la Urusi vinasonga mbele kwa mafanikio mbele ya safu za ulinzi za Ukraine karibu na Kreminna, Luteni Kanali mstaafu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk Andriy Marochko anasema kuhusiana na jiji la Kreminna na viunga vyake, ninaweza kuthibitisha kwamba wanajeshi wetu wanaendesha kwa mafanikio, wamechukua nafasi kadhaa za faida, wakiwafukuza wanamgambo wa Kiukraini kutoka kwenye maficho yao, alisema. Kwa ufupi, hatua yetu ya kukera imetoa matokeo chanya. Marochko hakufafanua jinsi vikosi vya Urusi viliendelea. Anasema haijalishi wamefikia wapi, kilicho muhimu ni nafasi ambazo zimechukuliwa, kwa sababu maeneo ambayo yamechukuliwa ni pamoja na urefu wa makamanda na nafasi za faida, kuruhusu kudhibiti maeneo mengi ya eneo. Kanali huyo mstaafu alisema vikosi vya Urusi karibu na Kreminna vina wafanyakazi wa kutosha kutimiza majukumu yao ya kivita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko bwana, vikosi vya kijeshi vya Ujerumani vitaanza kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine kutumia vifaru vya vita vya Leopard 2 mapema wiki ijayo, iliripoti Der Spiegel likinukuu vyanzo vyake. Kulingana na ripoti hiyo iliyochapishwa Jumamosi, vikundi vya kwanza vya wanajeshi wa Ukraine tayari vimewasili Ujerumani. Kozi hiyo itafanyika katika uwanja wa mazoezi huko Munster, Saxony ya chini. Hivi sasa kituo hicho kinatumika kutoa mafunzo kwa watu wa Ukraine kutumia magari ya kupigana yanayofuatiliwa na mada. Kulingana na Der Spiegel, kozi hiyo itachukua karibu wiki 6 hadi 8, ingawa mafunzo sahihi yanahitaji miaka kadhaa. Mafunzo yatahusu tu misingi ya mapigano ya mizinga na utangamano kati ya Leopards na Marder. Ikiwa kila kitu kitaendelea kulingana na mpango huo, kwanza wahudumu wawili wa Kiukraini wataonekana kwenye uwanja wa vita mwishoni mwa Machi, pota hiyo ilisema. Tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine mnamo Februari 24 mwaka 2022, Ujerumani ilifundisha wanajeshi 1500 wa Kiukraine kutumia magari na silaha mbalimbali za kijeshi, kutia ndani bunduki za kujiendesha za Gepard na wapiganaji 2000 wa Panzer. Ujerumani ilisema mnamo Januari 25 itakuwa ikituma vifaru 14 vya Leopard 2 kwa Ukraine na kuruhusu nchi zingine kusafirisha tena magari hayo. Kulingana na Pistorius, mizinga hiyo ya Leopard 2 itasafirishwa hadi Ukraine kabla ya mwisho wa Machi. Mipango ya kusambaza mizinga iliyotengenezwa magharibi mwa Kiev pia imetangazwa na Uingereza, Norway, Poland, Slovakia na Ufaransa. Kiev inatarajia kupokea hadi mizinga 140 kutoka majimbo 12 kwa kuanzia. Ukraine sasa inaiomba Ujerumani kusambaza ndege za kivita na nyambizi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la Ukraine lilirusha makombora 155 kuelekea maeneo yenye watu wengi katika Jamhuri ya Watu Donetsk Jumamosi na kuua raia mmoja na kujeruhi wanne. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na kuratibu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine ulisema mapema Jumapili. Katika kipindi kilichoripotiwa, jeshi la Ukraine lilirusha makombora mbalimbali 155 kuelekea maeneo yenye watu wengi kwenye eneo la Donetsk People's Republic, ikiwa ni pamoja na roketi za HIMARS na Grad, makombora ya mizinga 155 ya NATO na silaha nyinginezo. Kwingineko, vinu vyote vya nyuklia nchini Ukraine vinafanya kazi na kuzalisha umeme, wizara ya nishati ya nchi hiyo inasema Jumamosi jioni. Taarifa yao kupitia Telegraph niliyoinasa inasema vinu vyote 9 vya nyuklia vilivyo kwenye maeneo yanayodhibitiwa na serikali vinafanya kazi kama sehemu ya gridi ya nishati ya Ukraine. Shirika la kimataifa la nishati atomic lilisema Ijumaa kuwa kinu cha nyuklia cha Khmelnytskyi kimefungwa kufuatia shambulio la kombora, ila sasa vinafanya kazi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.